Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa ukizania kwamba maajabu yameisha duniani, ni kwamba maajabu bado hayajaisha, lakini pia mambo yanaendelea kuwa mengi sana duniani, lakini pia vitu vinaendelea kuwa ni vingi sana katika uso wa dunia. Sasa tunamfahamu mwamba mmoja ambaye ameweza kuwaibia makampuni makubwa mawili ambayo aliweza kuwaibia zaidi ya bilioni 246, ambayo makampuni hayo ni Google pamoja na Facebook. Aliweza kuwaibia pesa hizo na ameweza kukiri mwenyewe na kukubali makosa yake ambayo aliweza kuyafanya. Anaitwa Alvydas Rimasauskas ambaye huyu ni raia wa Lithuania. Alikiri kudanganya Google na Facebook na kuwaibia zaidi ya dola 100 ambazo kibongobongo ni sawa na bilioni 246 plus, kwa maana 246 na zaidi, kati ya mwaka 2013 na 2015, na kujifanya kuwa msambazaji wa teknolojia kutoka Taiwan, lakini pia kutoka Quantum Computer, ambapo Rimasauskas na washirika wake walitumia barua pepe bandia na ankara kughushi nyaraka za uongo na kuwadanganya kampuni hizo mbili kulipa bili za udanganyifu. Lakini fedha hizo zilisafirishwa kutoka akaunti mbalimbali za kimataifa. Google ilipoteza zaidi ya dola 26 huku Facebook ikidanganywa zaidi ya dola milioni 98 ambazo walipambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarejesha hasara hii kubwa ambayo ilikuwa ameipata, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaingiza hizi pesa zinakaa kwenye mfumo, kwa sababu haya makampuni, unapozungumzia Facebook unazungumzia moja kati ya mtandao ambao ni mkubwa kabisa, lakini pia ukizungumzia Google unazungumzia moja kati ya mtandao ambao ni mkubwa kabisa. Sizungumzie hivi sasa, lakini pia nazungumzia kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2015. 2013 na 2015 mitandao hii ilikuwa inashika kasi sana. Sasa hivi nazungumzia Instagram, lakini pia nazungumzia TikTok. Lakini kipindi cha nyuma ulikuwa ukizungumzia Facebook, ukizungumzia Google, unazungumzia mitandao ambayo inaaminika, lakini pia inakubalika sana. Bado kuna watu wanaendelea kuitumia na kuiamini sana, japokuwa imepoteza ile hali ya kuaminika sana, tofauti na kipindi cha nyuma ambavyo ilikuwa ikitumiwa sana na baadhi ya watu. Lakini Rimasauskas anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 30 jela baada ya kukiri kosa la ulaghai wa mtandaoni na kutaifisha dola milioni 49.7. Kesi yake inaangazia ongezeko la ulaghai wa barua pepe za kibiashara, yani Business Email Compliance BEC. Haya, huyo ndio mwamba ambaye amekutwa na hilo kosa, lakini pia yeye mwenyewe ameamua kukiri kosa lake ambalo ameweza kulifanya kwa Google pamoja na Facebook, akiweza kuwatapeli kiasi hicho kikubwa kabisa cha pesa, na huku adhabu yake ikiwa ndio hii hapo, miaka 30 jela na mambo mengine kama hayo yakiendelea. Watu wanawaza mwamba anajiamini vipi kiasi hicho mpaka anakuja kuibia makampuni makubwa kama hivyo, lakini pia connection yake iko vipi mpaka anaweza kutapeli makampuni makubwa kiasi hicho. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi pia wanaendelea kubaki na mshangao wa maswali mengi sana. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.